Kwa kuanza safari yetu ya kuifanya Imbeju iwe ni Imbeju kweli. Imbeju ilisemwa ni mbegu, na nyinyi hapa ni vijana. Kwa maana moja ama nyingine, nyinyi ni mbegu ya taifa hili leo na kesho. Ni matarajio yangu mafunzo haya yanapoanza, tunaanza safari ya ujasiriamali, tunaanza safari ya kutimiza ndoto yenu ambayo mlikuwa nayo siku zote. Lakini mafunzo haya yatawapa ubunifu, yataongeza pale ulipokuwa unajua na ujuzi wa unapoingia kwenye jambo hili ufanyeje katika kuwa mfanyabiashara bora ambaye ana malengo makubwa zaidi. Unajua wataalamu watawapa mafunzo mbalimbali, sio kwamba hamjui mnachotaka kufanya, lakini mtu yote aliyefanikiwa ni yule ambaye anajifunza kila siku. Na wamesema mnakwenda kwenye kukamata fedha. Mimi sisemi mnakwenda kukamata fedha, mnakwenda kuwa na fedha, kupata fedha. Sasa hilo sio jambo dogo, ni jambo ambalo linahitaji umakini, nidhamu, lakini na yale ambayo uyajue baadaye, kwa sababu hakuna kitu ambacho hakina kiashiria cha hatarishi. Niwasihi kujifunza kwa umakini mkubwa ili muweze kuja kutumia mafunzo hayo na uzoefu mtakaopata katika kuboresha biashara zenu. Kumbukeni kuwa maarifa ni nguvu, na kwa kujijengea ufahamu na ujuzi sahihi mtakuwa tayari zaidi kukabiliana na changamoto na kuchukua fursa nyingi zilizo mbele yenu, na hapo ndipo mtakapofanikiwa. Ili uwe mteja mzuri, kwanza najua kusema mteja mzuri labda naweza kawa nasema upande wa benki, lakini ili uwe mtu mzuri kwa yale unayofanya, lazima ujue fursa ziko wapi,